Kwa niaba ya mtayarishaji na mwandaji wa kipindi hiki Emmanuel Tadeus Mlai, mimi ni John Gervas Masawe. Karibu msikilizaji, tuungane pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kumbuka siku ya leo tutaangalia somo lisemalo, je, roho za binadamu huenda wapi baada ya kufa? Je, roho za binadamu huenda wapi baada ya kufa? Katika somo hili utafahamu maeneo matano yaliyotajwa kwenye neno la Mungu. Je, roho za binadamu huenda wapi baada ya kufa? Mpenzi msikilizaji, ni jibu kama vile maandiko yanayosema na siyo nje hapo, kwa sababu hili swali linahusiana na mambo yajayo. Zipo njia mbili ambazo tunaweza kufahamu mambo ambayo bado hayajatokea, mambo ambayo bado hayajafunuliwa waziwazi, mambo ya baadaye. Jambo mojawapo ambalo ni la wakati ujao ni pamoja na roho zetu zinaenda wapi baada ya kufa. Njia ya kwanza ya kufahamu mambo yajayo ni Mungu mwenyewe kukufunulia. Hii ni njia ambayo huwezi kujifunza darasani au kwenye mafundisho ya dini. Kwa lugha nyingine, hakuna mambo ya kufanya ili kumlazimisha Mungu akufunulie mambo ambayo bado hayajawa halisi kwenye ulimwengu huu. Kusudi la Mungu kwenye maisha yako, huruma za Mungu, rehema zake na mahusiano yaliyopo kati yako na Mungu ndiyo yatakayokusaidia kufahamu mambo yanayokuja kwa kupitia njia hii ya kufunuliwa. Ukisoma Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 hadi 19 inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hapa tunaona wazi Yesu anasema jibu la Petro halikutoka kwenye mwili na damu, bali Baba yake wa mbinguni alimfunulia. Paulo alifunuliwa kwa sababu ya kusudi la Mungu alilokuwa nalo ni kupewa funguo za ufalme wa mbinguni ili juu ya mwamba huo alijenge kanisa la Kristo. Petro alifunuliwa kwa sababu ya kusudi la Mungu lililoko ndani yake, nalo ni kupewa funguo za ufalme wa mbinguni ili juu ya mwamba huo alijenge kanisa la Kristo. Ufunuo 1 mstari wa 9 hadi wa 10 inasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Lakini pia ukiangalia Wakorinto 12 mstari wa kwanza hadi wa 7 inasema, sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika, ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Maana kama ningetaka kujisifu, singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli. Lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Hapa utaona mambo mawili. Yohana anasema alipokuwa anapokea mambo ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo, alikuwa katika roho. Kuwa katika roho si kitu au mimi tunaweza kuamua lini na saa ngapi tuingie katika roho. Ni hadi pale Mungu mwenyewe atakapokuruhusu kwa rehema zake na kukuita ili uingie katika ulimwengu wa roho wakati bado unaishi hapa duniani. Hata kwa upande wa Paulo anasema haelewi elewi alikuwa hali gani. Anasema hajui alikuwa katika mwili ama nje ya mwili alipokuwa anafunuliwa mambo ya ulimwengu wa kiroho. Paulo anasema wazi kuwa anajua kuwa alinyakuliwa hadi mbingu ya tatu, ndipo akafunuliwa, akasikia maneno kule ambayo mwanadamu hapaswi kuyatamka. Tambua msikilizaji, mimi na wewe hatuwezi kujinyanyua hadi mbingu ya tatu na kujifunulia mambo ya rohoni. Ndio sababu nakwambia kuwa njia hii huwezi kujifunza darasani au kwenye mafundisho ya dini. Inategemea kabisa na kusudi la Mungu kwenye maisha yako, huruma na rehema zake, pamoja na mahusiano yaliyopo kati yako na Mungu. Kwa sababu njia hii si rahisi sana kukufundisha kihalisia, sitaitumia kujibu swali lako. Hata hivyo, na kushauri utengeneze mahusiano yako na Mungu na kutafuta neema na huruma zake, huku ukiendelea kusimamia kusudi lake. Ukifanya hivyo, itakusaidia endapo Mungu atapenda kukufunulia wapi roho za watu huenda baada ya kufa. Kwa kutumia njia hii ya mafunuo uweze kuelewa. Pia anaweza kukufunulia roho yako itakapokuwa baada ya mwili wako kufa. Si hayo tu, ila anaweza kukufunulia mambo mengi zaidi ya ulimwengu wa roho. Leo nitatumia njia ya pili kujibu swali lako. Njia ya pili ni njia ya imani kupitia neno la Kristo ambalo tayari limekwisha andikwa. Kumbuka, imani inapokuja ndani yako inaleta ufahamu na uhakika wa mambo tunayotarajia, mambo ambayo bado hajadhihirika. Bado neno la Mungu linasema wazi, kwa imani tunafahamu mambo yaliyopita na mambo yajayo. Tuangalie andiko lingine lisemalo katika kitabu cha Ibrania sura ya 11 na mstari wa kwanza, inasema, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Unisikilize msikilizaji, uhakika huu si wa kufikirika au kujiaminisha, maana hautoki kwetu au kwenye akili zetu. Imani kama uhakika na bayana ni lazima iwe halisia, genuine, na sio kopi ya imani. Ni lazima uhakika huo uwe umetoka kwa Mungu kupitia neno la Kristo, kama tunavyosoma katika kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 17, ambapo inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani, uhakika wa mambo yajayo, utakuja kwako baada ya wewe kusikia kutoka kwa Mungu neno la Kristo. Kama hujasikia neno la Kristo juu ya jambo ambalo halijawa halisi, chochote unachojiaminisha siyo halisi, yani siyo genuine, bali ni kopi. Ni maombi yangu kwa Mungu ninapoenda kukutajia sehemu ambazo roho zetu zinaweza kwenda baada ya kufa, Mungu mwenyewe akusikilizishie sauti ya Kristo ili upate kufahamu ya kuwa hii siyo sauti yangu, bali ni sauti ya Mungu inasema na wewe. Kwa leo nitakutajia maeneo kama tano ambayo roho ya binadamu inaweza kwenda baada ya kufa. Eneo la kwanza ni peponi au paradise kwa lugha ya Kiingereza. Soma kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 39 hadi 43 ambapo inasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotangika alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Hapa utaona Yesu anamwahidi yule mhalifu pale msalabani, baada ya kufa kwao watakuwa pamoja peponi. Peponi ni eneo katika ulimwengu wa kiroho ambao baadhi ya roho huenda baada ya miili yao kufa. Paulo katika enzi za uhai wake alishapata nafasi au bahati ya kufunuliwa na kupelekwa hadi kwenye hili eneo. Alipokuwa kule alisikia maneno ambayo mwanadamu hairuhusiwi kuyasema. Soma mwenyewe kwenye Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Eneo la pili ni kwenye ardhi au kwenye nchi. Hebu soma kwa makini msikilizaji aliyoko kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 28 mstari wa 3 hadi wa 20, ambapo inasema: basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa ameondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikilia yule mwanamke usiku. Akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unayajua aliyofanya Sauli, jinsi alivyowakatalia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na uchawi katika nchi. Mbona basi wanitega tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwambia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi, akasujudia. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi, akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekurarulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi. Kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana wala hukumtimilizia hasira yake kali juu ya Amaleki. Kwa sababu hii Bwana amekutendea hilo leo. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti, hata na kesho wewe na wanao mtakuwapo pamoja nami. Tena Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mikononi mwa Wafilisti. Mara Sauli akaanguka chini kifulifuli, akaingiwa na hofu kuu kwa sababu ya maneno hayo ya Samueli, wala hakuwa na nguvu yoyote, kwa maana hakula chakula mchana kutwa wala usiku kucha. Hapo unaona wazi Samueli alikuwa ameshakufa na kuzikwa, lakini yule mwanamke mwenye pepo alipoombwa na mfalme Sauli aipandishe, aiite roho ya Sauli, hiyo roho ilipanda kutoka kwenye ardhi, yaani nchi. Hii inamaanisha roho ya Samueli ilibaki kwenye ardhi baada ya kufa kwake. Sio Samueli peke yake, ndugu msikilizaji wangu. Hata ukisoma habari za Kaini na Habili utaona jambo hili linajitokeza tena. Mungu alimwambia Kaini wazi kuwa sauti ya damu ya ndugu yake Habili inamlilia kutoka ardhi. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 hadi 12, ambapo inasema, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Maandiko yako wazi kabisa msikilizaji, ardhi ndiyo iliyopokea damu ya Habili. Fahamu damu ni uhai wa mtu au mnyama. Mwanzo 9 sura ya mstari wa 4 hadi wa 6 inasema, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitaitaka uhai wa mwanadamu. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake hiyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Kama damu ni uhai, ujue uhai wa mwanadamu unapotoka katika huu mwili, yaani akifa huo uhai, roho unaweza kwenda peponi, na kama haujaenda peponi unaweza ukabaki katika ardhi kama Samueli na Habil. Eneo la tatu na la nne ni baharini na kuzimu, Sea and Hades. Ufunuo sura 20 mstari wa 11 hadi 14 inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Hapo unaona wazi kabisa msikilizaji, kabla ya watu wote kusimama mbele ya Mungu kwa ajili ya kuhukumiwa, bahari na kuzimu lazima ziachilie roho watu waliopo huko kwa sasa, ili nao wahukumiwe. Hayo ni maneno mawili katika ulimwengu wa kiroho ambayo watu ama roho za baadhi ya watu huenda baada ya kufa, hizo roho zitakaa huko hadi siku ile ya hukumu itakapowadia. Hata ukisoma kwenye maandiko kwa makini utagundua maeneo haya mawili yametajwa mara nyingi zaidi kama mahali roho zinakaa au zinatokea. Kwa mfano, ukisoma Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule, wakamsujudu yule nyoka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Hapa msikilizaji, unaona wazi huyu mnyama mwenye pembe 10 anayeonekana kama chui atakayefanya mambo ya ajabu baada ya kupokea nguvu kutoka kwa lile joka alitokea baharini. Lijitu hilo la ajabu linatokea baharini kwa sababu ndiko linakoishi. Lipo katika ulimwengu wa kiroho hadi hapo litakapopata mwili na kujitokeza katika ulimwengu huu kwa muda ulioamriwa. Ninafahamu jambo hili linaweza kuwa gumu kwako kuelewa kama usipopata muda wa kusoma kwa makini na kutafakari sana mambo yaliyoandikwa kwenye neno la Mungu. Unaweza ukawa unaangalia mambo kwa macho ya kawaida ukashindwa kuelewa maana zake halisi katika ulimwengu wa kiroho. Kwa mfano, ukisoma Ufunuo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 3 inasema, akaja mmoja wao wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, Na wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Hapa unaona wazi msikilizaji, Yohana alichukuliwa katika roho, yaani akiwa rohoni, kisha anaonyeshwa mwanamke kahaba aliyeketi juu ya maji mengi. Kama utalitazama hili swala kwa macho ya kawaida, unaweza dhania yale maji ni maji ya kawaida, kumbe sio. Kumbuka Yohana alikuwa rohoni alipokuwa anaonyeshwa mambo hayo. Hivyo na sisi lazima tutafute kujua katika ulimwengu wa roho hayo maji ni nini au yanawakilisha nini. Ukisoma Ufunuo sura 17 mstari wa 15 hadi 18 inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha, na zile pembe 10 ulizoziona na huyo mnyama, hao watamchukia yule kahaba, na watamfanya kuwa mkiwa na uchi, watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto. Maana Mungu ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake na kufanya shauri moja, na kumpa yule mnyama ufalme wao, hata maneno ya Mungu yatimizwe. Na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Unagundua yale maji siyo maji ya kawaida, au niseme yale maji siyo maji kama maji, ni jamaa na manukato na mataifa na lugha. Nimekuonyesha hili ili ufahamu naposema bahari katika ulimwengu wa kiroho ni eneo au mahali ambapo roho za baadhi ya watu huenda. Usiangalie bahari kwa jicho la kawaida, kama vile hutakiwi kuiangalia yale maji ya Ufunuo, maji yale ya Ufunuo 17 mstari wa kwanza hadi wa pili kwa jicho la kawaida. Iangalie bahari kwa jicho la kiroho, kisha utaelewa nachosema. Vivyo hivyo kuzimu nayo haikutajwa mara moja tu kuwa ni sehemu au roho. Baadhi ya roho za watu huenda baada ya kufa. Eneo hili limetajwa sehemu kadhaa kwenye maandiko, kwa mfano Luka 16 mstari wa 19 hadi 31 ambapo inasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, na kuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, na kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Yule tajiri baada ya kufa, roho yake ilienda kuzimu, na kule kuzimu alikuwa anateseka. Fahamu hakuweza kujitoa kule kuzimu, hata wale walioko kwenye rehema hawakuweza kumtoa kule kuzimu. Hili ni jambo muhimu sana msikilizaji, maana wapo watu wanadhania kama wakifa kisha wakaenda kuzimu, baadhi ya maombi walio hai au ya watakatifu waliokufa yanaweza kuwatoa kule. Maandiko yamewekwa wazi kabisa kuwa kuna bonde kubwa ili wanaotaka kutoka Wanaotaka kutoka kule wasiweze kutoka kule. Eneo la tano ni mbinguni ama heaven. Mpenzi msikilizaji, katika eneo hili sio watu wengi sana wanapata bahati ya kwenda. Na je, unaweza ukaguna na kupata wakati mgumu kukubaliana na nachosema hapa, kwa sababu mafundisho ya watu wengi ni kuwa watu wakifa huwa wanakwenda mbinguni. Hebu niruhusu tupitie mistari kadhaa ambayo inaonyesha walioenda mbinguni, kisha kwa nafasi yako soma maisha ya huduma zao, kisha utaelewa kwa nini nasema sio wengi wanaenda mbinguni baada ya kufa. Tuanze na kitabu cha pili cha Wafalme sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 11, ambapo inasema, ikawa hapo Bwana alipoenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana ishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unayajua kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao akafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 na wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordan. Eliya akalitoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka mpakavu. Hata ikawa alipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuliona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, na Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Msikilizaji, hapa tunaona mtu wa kwanza kwenye maandiko katika historia ya kibinadamu kupelekwa mbinguni baada ya maisha yake ya hapa duniani. Kumbuka wengine wote waliotangulia, maandiko yanasema walilala pamoja na wazee wao wakaona uharibifu. Wengine walibaki kwenye ardhi au kwenda sehemu zingine za kiroho, lakini hatuambiwi kuwa walienda mbinguni. Sehemu ya pili, unaona watu wakipanda na kushuka mbinguni ni kwenye Zaburi ya 107 mstari wa 26 ambapo inasema, wapanda mbinguni watelemka vilindini, nafsi yao yayuka kwa hali mbaya. Ingawaje neno hili linasema waliopanda mbinguni na kushuka hadi vilindini, sina uhakika kama ni literal. Nasema hivi kwa sababu kama ukisoma kuanzia mstari wa kwanza utagundua mwandishi anazungumzia watu waliokuwa wanatangatanga jangwani wakapata dhiki nyingi, walipomlilia Bwana Mungu akaokoa katika dhiki yao. Maelezo haya yanazungumzia wana wa Israeli walipokuwa wanapita jangwani kwa ile miaka mingi. Nasema kwa sababu ya kuasi kwao na kutokuzishika amri za Mungu. Hakuna saa walikuwa juu kimaisha, na walivyoasi Mungu aliwashusha chini, lakini walipotubu Mungu aliwasikia na kuokoa katika dhiki yao. Sehemu ya pili, tunaona mtu anachukuliwa tena kupelekwa mbinguni. Literal ni kwenye Marko 16 mstari wa 19 ambapo inasema, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Jambo hili linafanana sana lile la Elisha ambalo limekwisha kusoma. Hawa watu wawili hawakufa kama watu wengine, walinyakuliwa pamoja na miili yao na kwenda moja kwa moja hadi mbinguni. Mpenzi msikilizaji, ingawaje kwenye maandiko sijaona eneo linalosema Watu waliokufa na kwenda mbinguni, ipo ahadi ya kwenda mbinguni baada ya ufufuo. Pia wapo hao waliopelekwa mbinguni pasipokufa na kuzikwa kuoza kama walivyo wengine. Kama ulisoma Wafilipi 3 sura mstari wa 18 hadi 20 inasema, maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao. Waniao mambo ya duniani, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Soma tena Korinto wa kwanza sura 15 mstari wa 40 hadi 49, ambapo inasema, tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua, na fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya watu, hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka katika mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Soma tena Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili, inasema, kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Utagundua ya kuwa tunalo tumaini la kwenda mbinguni baada ya ufufuo. Kama nilivyotangulia kusema, wanaoenda mbinguni baada ya kufa ni wachache sana. Jambo hili sio la kukatisha tamaa, maana yapo maeneo mengine niliyokutajia roho za binadamu zinaweza kwenda. Pia unaweza ukapewa neema kama ya Paulo kwenda mbinguni kuona kurudi kabla ya kufa kwako. Soma tena Korinto wa pili sura 12 mstari wa kwanza hadi wa 4, inasema, sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini itafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Na mjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Paulo alipelekwa mbinguni na peponi akiwa bado hai. Hata wewe msikilizaji, ukiomba waweza kupata hiyo neema. Sikushauri sana kwa hili, ila nachotamani uombe na kuishi sawa sana mpango wa Mungu, ili utakapokufa roho yako iende mahali mojawapo pasipo na mateso kama kuzimu. Pia omba baada ya ule ufufuo wa wafu upate neema ya kwenda mbinguni. Tambua mbinguni, yani mbingu hizi za sasa, hatutaenda kukaa milele kwa wale watakaopewa neema ya kuingia kulingana na Ufunuo 21 na mstari na 22 na kitabu cha Isaya sura 65 na 66. Hizi mbingu zitapita na nyumbani kwetu ni katika ule mji wa Yerusalemu mpya. Nakupa ushauri msikilizaji, endapo kuna mahali ungehitaji maelezo ya ziada, ututembelee katika kituo chetu kilichopo Kinzudi, Dar es Salaam, Tanzania. Zaidi sana endelea kusoma neno la Mungu, kwa sababu ndani yake utagundua au utafunua mengi zaidi ya haya machache niliyokushirikisha.
Kama ulivyopokea somo hili bure, yapo mengi zaidi kituoni kwetu Kinzudi. Unakaribishwa kujisomea na kupata kopi bure kabisa. Pia tunakusihi kama utagusa utusaidie kuendelea kutengeneza na kusambaza bure kwa wengi zaidi. Unaweza kutuma sadaka yako kwa njia ya M-Pesa au Tigo Pesa kupitia namba zifuatazo: 0748 08 61 29, 0748 08 61 29 au 0677 76 63 19. Zote zimesajiliwa kwa jina la Mbeba Maono Emmanuel Tadeus Mlai. Namba hizo pia, msikilizaji, unaweza kuzitumia kutuma maswali yako au maombi ambayo unataka tushirikiane katika kuomba. Unaweza katuma mahitaji yako, katuma maswali yako au kaomba ushauri pia kupitia namba hizo ambazo tumezitaja kwa faida yako. Labda nikurudie tena kwa upya. Kumbuka namba za simu ni 0677 76 63 19 au 0748 08 61 29. Mungu akubariki ukizidi sana kudumu katika Kristo Yesu. Wako katika utumishi wako Emmanuel Majilio.